Baadhi ya wadau wa soka Tanzania wamemshambulia msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara kufuatia picha aliyoiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram inayoonyesha mashabiki wa klabu hiyo wakiwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Manara amedai kuwa mashabiki wanaoonekana kwenye picha hiyo ni wale walioingia uwanja wa Benjamin Mkapa jana Jumamosi, inazungumzia juzi Jumamosi Aprili 30 kushuhudia mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Simba Sport Club, huku Young Africans ikiwa ni mwenyeji. Asilimia kubwa ya wadau waliotoa maoni yao kwenye picha hiyo wamedai kuwa Manara amedanganya na kuweka picha ya mashabiki wa Young Africans waliohudhuria tamasha la wananchi siku ya Mwananchi 2021, ambapo klabu hiyo ya Jangwani ilicheza dhidi ya Zanaco FC na kupoteza kwa mabao 2-1. Katika picha hiyo Manara ameandika ujumbe unaosomeka: asanteni wananchi, takwimu zimeonyesha over 2/3 ya mashabiki si jana mlikuwa nyie theluthi mbili. Hii ni heshima kwetu na lengo letu mlitimiza kwa kiwango kikubwa. Isingejaa wangesema ni kwa sababu hawajatumia vispika vyao kuuzia sumu za kulia kuku, mdondo na kunguni pori. Mechi imejaa, wamesema ni kawaida ya game hizi kujaa, alafu na pua wanabana kabisa bila haya. Samaki hafundishwi kupiga mbizi, ni kawaida yake. Wananchi, hili la ubingwa tusibweteke nalo bado. Is not over until is over. Hicho ndicho kitu ambacho alikiandika Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini wadau wameshambulia kuonyesha kwamba sio kweli, kwamba haikuwa vile ambavyo ameweza kusema vile. Inaonyesha kwamba pia Simba waliujaza uwanja kinoma noma, na picha aliyoposti basi imeonyesha ni mashabiki wa Young Africans peke yao, kitu ambacho mashabiki wameweza kumwandama na kupinga kwamba sio kweli wale waliokuwepo pale uwanjani na kushuhudia kila kitu ambacho kiliweza ku happen siku ya juzi. Uliyekuwepo uwanjani una lipi la kusema? Tuweke ushabiki pembeni. Je, ni kweli kwa picha aliyoweka Haji Sunday Manara au je si kweli? Utaniambia hapo chini na mimi nitapita nazo. Rehema Kavishe ndo langu jina, Sports Lady kutokea hapo hapa ndani ya Dream Online TV.